Tumeona taarifa za upande wa pili kwamba Dejan ameweza kujifungashia mwenyewe virago. Hii changamoto ni nini Simba pale?
Changamoto za klabu ya Simba ziko nyingi sana, japokuwa haziwekwe wazi. Umeelewa? Swala la Dejan mimi naamini bado yupo Simba kwa sababu huwa nafuatilia sana kauli kutoka katika taasisi yenyewe husika. Kwa msemaji kama wa taasisi yenyewe kama Ahmad Ali alivyotamka kuwa mchezaji yupo japo kaondoka, hatujui kaelekea wapi. Ashum kuwa atakuwepo Dar es Salaam. Sisi tutakapotoka huku mechi ya kirafiki Zanzibar huko tutamkuta Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo klabu itatoa tamko kuhusiana na Dejan, ila ni mchezaji ambayo bado wako naye na bado hajaondoka. Kwa taarifa zilizo trendi sio ni zitoka kuwa Dejan kavunja mkataba, sijui mara hivi, yani taarifa ambazo zilikuwa si rasmi. Baada ya kujiridhisha kwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club ndo nilisikia yale maneno nikaamini kama mchezaji yupo. Ndo haya nakwambia. Mchezaji bado yupo na tusubiri wao wenyewe watatolea taarifa zaidi kuhusiana na Dejan. Dejan sio mchezaji mbaya. Dejan ni mchezaji ambaye aliingia kwa kutaka kutrendi sana hapa nchini Tanzania. Ila Simba hakumpa umoja, hasa kupitia msemaji wao Ahmad Ali, leta mzungu anakuja huyo, anakaba huyo. Unaelewa? Anajua huyo, anajua huyo, mlete mlete. Akafika. Sasa ili izidi itakiwa wampe umoja kama Yanga walivyo pamoja kina Mayele, kuonekana waliingia wakasema sema baadaye akawa pamoja. Hasa yule Dejan ni mchezaji ambaye kadi siku inavyokuwa zinakwenda anaonekana huyu mchezaji na uchezaji wake ni wa akili. Sasa shida amekuja kwa nchi gani na klabu gani? Hapo ndo shida. Ukija kwenye vilabu vya watu wa ovyo ovyo wenye elimu wachache, wengine ni maoyaoya, ni shida hii. Hii shida ndio maana Dejan hicho kitu kimemsumbua. Wale ni watu wenye akili timamu. Sasa huwa hawapendi sana bla bla nyingi. Na tatizo lile lilianzia Zanzibar, ndo tukasikia hizi promotion hizo, oh, kaachana, lakini hajaachwa, yupo. Sasa Dejan ni mchezaji ambaye wangempa ushirikiano angeonyesha makubwa sana. Asa hakumpa ushirikiano, mimi nasema angevunja kiki kubwa sana Chama, Sako, Fili kwa mguu alioingia nao kama comedy fulani, lakini huu mguu alioingia nao nchini Tanzania kupitia Simba Sports Club angetrendi sana vyombo vya habari, media zote, kama angefunga mechi 3 4 na hii yote kama angempa ushirikiano.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.